Kĩgucio. Nĩ kĩnanda nĩ kĩgucio we. Nĩtũgucĩrie ageni aitũ. Nĩtũgucĩrie ageni aitũ. Nĩtũgucĩrie mĩtwe-inĩ we.
Karibuni watu wa vegetables, wamezoea kuwaita watu wa vegetables. Najua Joseph anafurahia kuwaona hapo karibu na yeye.
Hata kama mfuko iko hapa.
Okay, today we've had a busy day. We came at 9. We have some chicks there. We had been told to take them home by 3. They haven't taken water, but we welcome you to Lady Hope. We can't go when you are on the way coming. We had to wait for you and feel welcome at Lady Hope. Nitawapatia chance msalimie watu, mtu encourage, ndio sasa tupokee mzigo. So tuanze na Kariuki ama Kuria? Kariuki. Oh, leo amejificha nyuma sana.
Habari zenu?
Mzuri.
Mimi ndio nimeitwa Kariuki. Sisi tunakuwaga group na wale na wengine hawajaweza kukuja. Mi nimekuwa nikikuja hapa saa sitaongea juu nimekuwa nikiongea. At least leo Kuria ndio hawajakuja hapa. Yeye ndio ataongeaongea.
Ehe. Okay.
Yeah.
Asante sana.
Hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Habari yenu?
Nzuri sana.
Sawa, mimi ninaitwa hivyo, mmesikia nimeitwa. Nimeitwa aje? Eh, Kuria.
Na ufanye hivi tuone wewe ni mwana Lady Hope.
Eh.
Eh.
Na mimi ni mmoja wenu. Ni venye tulianza hii project tukasema the whole of this month tutakuwa tukikuja hapa kutembea hapa kwenyu tuwasaidia na zile vitu wanga tunafanya nazo biashara. Biashara yetu, okay, mostly mi biashara yangu ni kama inaguzana na mabeshte wangu. Biashara yangu ni ya maji. Na mabeshte wangu wanatumianga maji kulima hizo nini? Hizo cabbage, hizo mboga wanafanya nini? Wanaleta hapa. So tunakuanga na group. We are about 12 of us. We are 16. Wengine wakaenda hivi wakatoka. So every month tunakuanga na kitu tunafanya. Something to give back to the community. Inaitwa Good Turn. Sawa sawa. There are those people who are in need of you. Unaona venye sahii mko hapa? Kuna mtu anahitaji sana apate hiyo the encouragement my sister hapa amepeana. Unaona? Kuna mtu mwingine ako mentally ill. Yeye ni mmoja tu akili. Akikaa tu hivi anaweza fanya vitu zingine mpaka, but ana need that encouragement. Unaona? So venye we started the project, nimekuwa so busy, mimi sikuweza kuwa nikikuja na kina Kariuki. Most of them najua wamekuwa wamekuja hapa, but nikapata hizo siku nilikuwa nimeshikana sana, wakaniambia leo hata kama niko na shughuli lazima nifanye nini? Nifike. So lazima ningekuja leo juu tulikuwa tumepanga the whole of this month iko na Saturday ngapi? Nne, si ndio? So tulikuwa tumesema tunakuja zote, tumebakisha moja ya mwisho na itakuwa coming Saturday, but promising you coming Saturday the whole member of our group watakuwa wapi? Watakuwa hapa. Sawa sawa. So mi ningesema venye my sister hapa amesema, ameongea mpaka mimi words zimepotea kabisa. Ya juu as in, unajua unaweza pata mtu kwa barabara na umjui. Yeah? Kama saa hii ukimpata story yenye ametupea, unaona sasa mtu ina different dimension, si ndio? But pia sisi tumeguzwa sana, tumeguzwa na tumeona kuna that part we need to pray, si ndio? Not even our wives, tuko na sisters wako nyumbani. Yeah? Na pengine hiyo kitu unaweza pata iwezi cost kitu kubwa sana. Unaona? Ni kujinyima tu kidogo waende wafanyiwe scanning, then ndio tukue nini? Tukue saved. Same case applies to my friends. Pia kuna watu wengine kwa community unaweza ona wajiwezi, unaweza pia wasaidia kwa nini? Kwa hiyo nini screening, si ndio? So mimi ningewaambia mjipe nguvu. Hamko peke yenu, tuko. The best thing ni kuongea. Kuongea. Unaona wina kaundu ko thĩinĩ waku. Unaongea, ukiongea una heal. One of our friends alikuwa amekuja hapa, sijui, I think aliongea. Anaitwa Gitare.
Kuna mzee alikuwa amekuja, one of our members. That guy yeye ni mwalimu. Nitawapatia for example na yeye. Akiwa mwalimu bado ni mtu young juu kwa group yetu. So shule yenye huwanga anafundisha anakuanga very busy. So unapata akimaliza 5 kufundisha, anaenda boma za watu kufundisha nini? Watoto. Before akuje aanze kukaa hiyo area yetu, alikuwa anakaa place inaitwa Kahawa West. Kahawa West alikuwa anatoka saa 11 asubuhi, anarudi saa 3 usiku. So wale watu wanajua hapo kwa neighbor ni nani? Ni watoto wake na nani? Na bibi na pengine neighbor kama wangapi? Wawili. Yeye ni anaenda church ya Catholic. Alikuwa anaenda church ya Catholic, wanaambiwa kuna offering zinatoa, anatoa hiyo pesa, anaenda kwa chama ya wazee, anatoa pesa, anafanya nini? Anaenda. Huyo mtu hakuwa na marafiki. Mpaka akakuwa na akaanza kupatwa na vitu kama pressure hivi hivi hivi, zikaanza kumshika. Unaona bado hiyo ni hoja ingine. So venye ilikuja tukashikana na hii group tukaanza kufanya vitu kama hizi, akaanza kuheal. Hiyo story ya pressure, madawa, akakuja amefanya nini? Ameacha. So venye mmeshikana hivi, it's a very important thing. Kukuja hapa unapata, tunakuja hapa tunaongea, kama saa hii tukipatana na huyu mrembo kwa barabara, mimi naweza sema niko na shida mingi kuniliko. Lakini akiongea naona afadhali mimi kwa kila kitu kidogo. Unaona? So that encouragement, unaona? So napata pengine mmoja wenu wako hapo kwa barabara venye mko smart, naona mimi niko na shida. Lakini ukinipatia story yako naona ai, yangu si shida. Si unaona? So hiyo kukuja hapa kupatana hivi, mwingine anasikia uchungu sana, mwingine anasema ai, afadhali uchungu yangu, hii ingine imefanya nini? Imepita, si ndio? So mimi ningesema mbarikiwe sana. Na hata tukikuja hiyo Saturday ya mwisho ya kufunga, tutakuwa na ka surprise kidogo hiyo siku. Hatutawaambia ni ya nini, mtaiona tukikuja. Juu nikiwaambia mtakuwa tunajua. Alikuwa ametuambia. So tutakuwa na surprise kidogo. And I hope leo tukipatana tukipangana tutakuja mapema. So much invited. Na I think tutakuwa tu hapa hiyo coming Saturday ndio tumalizie vizuri. Then pia venye God ataendelea kutubless tutakuwa pamoja na nyinyi. Sawa sawa. So mimi sina maneno ingine naweza ongea hapa kidogo, lakini hiyo leo ndio niko kwa saa hii. So ningesema mbarikiwe sana na msikufe moyo. Sawa sawa. Tuko pamoja. Sawa sawa. Haya, asanteni sana.
Njũraga na mahoya gĩkoya